Hiyo.
Okay.
Lakini huyo baba mwingine unaona yeye tulimsababishia ajali.
Okay.
Alikuwa kwenye pikipiki, lakini baadaye alijikuta njia haioni.
Mm.
Unaona, pembeni yake kulikuwa na korongo, akaenda katumbukia kwenye shimo.
Okay. Ah, okay.
Unaona, kwa hiyo akapigiza kifua kwenye nani, akawa amekufa kwenye ajali.
Okay.
Lakini huyo mama mwingine unaona, yeye ilikuwa ni kwenye kujifungua.
Kuna kujifungua.
Ya kwenye kujifungua. Kwa hiyo wakati anafanya operation alikufa, lakini kwa haikuwa operation ya kawaida.
Okay.
Wanasema kwamba kuna operation zingine zinakuwa sio za kawaida.
Mm.
Daktari anapigwa kiini macho, anaona njia ni ndogo, kwa hiyo anachokifanya ni kusaini afanye operation.
Okay.
Kwa hiyo tulimchukua kwa namna hiyo.
Mm.
Lakini huyo mtoto mwingine unaona, yeye alipotea kwa mazingira ya kutatanisha.
Okay.
Tukatumchukua namna hiyo.
Mm.
Kwa tukafanikiwa kutoa sadaka hiyo ya watu wanne ili kuniweka wakifu kuisindikiza alama hii kama sadaka kwa shetani.
Okay. Ah, sawa. Eh.
Kwa nilifanya hayo kwa muda wa kutosha sana. Kadri nilivyokuwa nikiendelea ya ndivyo nilivyokuwa nikizidi kupanda viwango.
Mm. Okay.
Nikaipandikiziwa roho ya kuwachukia Wakristo, roho ya kuchukia maombi kwa Wakristo, kwa sababu nilikutana na vikwazo vikubwa sana kwenye utendaji huo.
Mm. Mm. Okay. Wewe ulikuwa ni Muislamu.
Ndio
Lakini ulipandikizwa roho ya kuwachukia Wakristo.
Wakristo, ndio.
Uliwahi kujiuliza kwa nini hujapandikizwa roho ya kuwachukia Waislamu ukiwa wewe ni Muislamu?
Ni kitu
Au okay, nijibu kwa akili ya kipindi kile. Mm.
kwa akili ya kipindi kile japokuwa ilitokea kujiuliza, lakini majibu yalikuwepo.
Mhm.
Kwamba kwanza kwa Mkristo nilipandikizwa roho ya kumchukia kwamba ni adui, kulingana na dua zangu ambazo nilikuwa nikizisoma au vitu vyangu nilikuwa nikivifanya.
Mm. Okay. Mm. Mm.
Kwa niliaminishwa kabisa kwamba Mkristo ni adui moja kwa moja.
Okay.
Ni adui moja kwa moja. Na ndio maana kwenye Uislamu naona sikuaminishwa kwamba ni adui, kwa sababu naona kwanza kabisa niko kwenye imani ile na nimezaliwa humo, wazazi wangu wako humo, na ndani ya imani hiyo tayari nimepewa kibali pia.
Okay. Mm. Okay.
Naona mimi kufanya hivyo, sikuambiwa kwamba ni kosa, sikuambiwa kwamba nafanya ubaya.
Mm.
Kwa niliamini niko kwenye haki.
Okay. Okay.
Kwa nikaamini kabisa kwamba pamoja na kuwa ni Muislamu, haya ninayoyafanya maana hata dini inakubali.
Okay.
Niliamini hivyo.
Okay.
Ndio maana sikuchukia Uislamu, unaona, kwa sababu ninafanya hayo, nilikuwa nikifanya hayo niko ndani ya Uislamu.
Aha.
Na ndio maana pia hata maandiko yanasema kwamba ufalme hauwezi kuufitini ufalme wenzake.
Okay.
Unaona, haiwezekani. Kwa niliamini kwamba yale ninayoyafanya pia hata dini inakubali juu ya hilo.
Ah, sawa.
Niliamini hivyo, ndio.
Kuna vitu viwili.
Amen.
Kuna wazazi wako, alafu kuna yule bwana Lucifer shetani ambaye ulikuwa unamtolea sadaka kule.
Ndio. Amen.
Kwa wazazi unaweza kusema iko sawa, kwa maana ya kungekuwa kuna tofauti wangekwambia, kwa sababu pia kama umesema ulipewa majini yale ambayo kuna vitu fulani ukawa unafanya, kwa hiyo automatically wao yaani point yangu ni kwamba kwa wazazi ilikuwa iko clean kwamba kuhusiana na Wakristo, lakini tuzungumze kwa huyu Lucifer shetani huyu.
Ndio. Ndio.
Je, uliwahi kuuliza chochote au kuongelea issue hiyo?
Kwa habari ya Wakristo.
Ni kwa nini alikuwa anakuagiza tu kwa hao?
Okay.
Maana nyewe pia sio Wakristo wote, ni wale wenye power.
Ndio. Ni kweli. Yaani kwa habari ya Wakristo si wote.
Mm.
Maana wako Wakristo pia ambao tulikuwa tunawachukua.
Mm.
Wako Wakristo tuliowaweza.
Mm.
Lakini wale Wakristo ambao ni wacha Mungu sawa sawa, wenye nguvu ya Mungu sawa sawa, waliokoka sawa sawa, wakati mwingine hatukuwaweza mpaka kwa kibali cha Mungu mwenyewe.
Mm. Okay.
Mpaka Mungu aruhusu.
Mm.
Na ndio maana kuna mambo mengine ambayo Mungu anaweza karuhusu mtu apitie ili amtengenezee ushuhuda.
Okay.
Kwa sababu Mungu anasema Mungu ni wa sifa na keti katika sifa.
Mm.
Kwa hiyo kuna Wakristo wengine ambao hatukuwaweza mpaka kwa kibali cha Mungu.
Okay.
Ila kuna Wakristo wengine ambao ni Wakristo jina.
Mm.
Unaona, mdomoni ni Wakristo wanasema wameokoka, lakini ndani ni watenda dhambi wakubwa.
Okay.
Unaona? Sasa kwa shetani kama shetani, Lucifer mwenyewe bado alinipa kibali kwenda kwa hao wote Wakristo ambao wameokoka sawa sawa na ambao hawajaokoka sawa sawa, japokuwa anatambua kabisa kwamba pale hapawezekani, lakini bado alikuwa ananituma kwenda.
Mm. Mm. Okay.
Okay.
Kwa hiyo tuko tunakwenda huko.
Kuna mtu aliniuliza swali. Ni rafiki yangu na shabiki yangu Mkenya pia.
Ndio.
Kama uko hapo unatazama, sikiliza majibu hapo. Aliniuliza kwa nini wachawi na washirikina wanatumwa tu kwenda kwa Wakristo na hawaendi kwa Waislamu. Sikia jibu lako hapo. Jibu sasa hilo swali. Hem, jibu swali lake.
Amen. Wachawi hawaendi kwa Waislamu. Yaani niseme kwamba robo tatu ya washirikina ya wachawi wanakwenda kwa Wakristo.
Okay.
Kwa sababu Wakristo kwanza wanampinga shetani.
Okay.
Kwa mujibu wa maandiko anasema mpingeni shetani naye atawakimbia. Sasa tendo hilo la Mungu kusema mpingeni shetani naye atawakimbia, shetani alighadhibika juu ya hilo. Na ndio maana mashambulizi mengi na makubwa anaelekeza kwa Wakristo.
Okay.
Na ndio maana tuko tunatumwa kwenda kwa Kristo kwa sababu tayari ile ni vita kati ya shetani na Mungu. Kwa hiyo sasa kuna wanachama wa shetani na wanachama wa Mungu.
Okay.
Wanachama wa Mungu ndio hawa Wakristo wanaomwabudu Kristo katika roho na kweli, ambao vita lazima iwe kubwa kwao.
Okay.
Kwa hiyo tulikuwa tunakwenda kwao, unaona, kwa sababu tayari ile ni vita ili tuwapate wafuasi kuja kwa shetani, sisi kama mawakala wa shetani.
Okay.
Kwa hiyo shetani, unaona, hawafuatilii watu wengine tofauti na Wakristo, kwa sababu Wakristo waliokoka ndio maadui wa Ibilisi mwenyewe. Kwa lazima wafuatilie kwa namna yoyote ili kuondoa kwenye wanachama wa Kristo ili wao wafuasi na wa shetani mwenyewe.
Okay. Aha, sawa. Wako wanatazama watu hapa, wengine Waislamu kabisa, swala tano, ambao wanampenda Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Amen. Amen. Amen.
Lakini tupo hapa kwa ajili ya kujifunza na masomo haya tunayapata kupitia nyinyi.
Amen. Amen.
Anaweza kauliza huyo mtu ambaye ana swali ni Uislamu hapa, ni kutaka kujua na kufahamu, kwa sababu hatujamaliza.
Ndio.
Umeelewa?
Amen.
Kwa nini shetani hawatumi kwenda kwa Waislamu?
Oh, asante.
Maana tujie kupata katika watu wote ambao wanapita kwenye shuhuda hapa, hamna mtu hata mmoja ambaye alisema mimi nilitumwaga niende nikamnani Muislamu shehe fulani ambaye anaswali swala tano.
Muislamu. Au amen.
Hamna je kutokea.
Au mpagani fulani. Okay, ni kweli kabisa. Kwanza kwa Muislamu kuna kitu ambacho wanaamini kwamba kuna majini wema na majini wabaya.
Okay. Wazuri na wabaya.
Wazuri au wabaya.
Aha.
Kwamba kuna majini wema na majini mabaya, au wazuri au wabaya. Kwa maandiko hakuna shetani mzuri wala hakuna jini mzuri, wote ni wabaya kwa sababu wote waliasi mbinguni wakashushwa.
Okay.
Sasa Muislamu anasema kuna majini wema na wazuri na wabaya. Hicho kitu kwa mujibu wa maandiko matakatifu kibiblia, hakuna majini wema, wote ni wabaya.
Okay. Okay.
Sasa shetani unaona hawezi akaenda kwa huyo Muislamu, unaona, kwa sababu Muislamu anaamini kuna majini wema na majini hao ni wabaya kwa mujibu wa maandiko kibiblia.
Okay. Okay.
Hawezi akaenda kwa Muislamu hata siku moja. Na ndio maana unasikia kuna mashetani chuma ulete.
Okay.
Nijitolee mfano mimi mwenyewe. Katika ile majini 36 niliyopewa, unaona kuna majini ambayo yalikuwa yananihudumia mimi kwa habari ya maisha, fedha, unaona, lakini pia mambo mengine kadha wa kadha.
Okay. Fedha. Okay.
Kwa siwezi nikamtukana shetani ni mbaya na wakati ananihudumia, ananisaidia.
Okay.
Kwa hiyo hatukwenda kwa Waislamu kwa sababu unaona tayari Muislamu huyo huyo wako baadhi ambao wanayatumia na wanaamini kabisa ni wema lakini hakuna shetani mwema hata siku moja.
Unatumia. Okay. Okay.
Na ndio maana shetani unaona hadili sana kwa Muislamu, anadili kwa Mkristo kwa sababu Mkristo anampinga moja kwa moja. Lakini Muislamu unaona bado anamkataa shetani, lakini bado unaona wako wanaomkubali shetani kwa kusema ni mwema.
Okay. Aha.
Amen.
Ndo wale majini wema
Majini wema na majini wabaya.
na majini wabaya.
Kwa mfano ukisikia anasema chuma ulete. Chuma ulete, unaona mimi nilikuwa naamini ni jini mwema kwa sababu alikuwa ananiletea fedha, alikuwa ananiletea pesa na maisha mengine.
Okay.
Kwa siwezi nikamtukana kwa sababu ananisaidia maisha.
Okay.
Kwa siwezi kusema kuna jini mbaya katika hilo, kuna jini mwema alikuwa akiniletea maisha.
Okay.
Amen.
Lakini pia kuna mafundisho fulani kwenye, unajua kwenye Uislamu hapa wako washirikina na wako ambao sio washirikina.
Ya ndio.
Yaani kuna watu ambao wenyewe tu wanasali ile kawaida na imani ile tu wanayo, huyu ni Mungu safi kabisa, yuko clean na hana ushirikina wala shiriki ushirikina.
Ndio.
Na Uislamu pia wanasema Uislamu unapinga shirki.
Ndio, ndio.
Unapinga shirki.
Mm.
Lakini sasa kwa nini shetani bado wale watu kama wanapinga na wana power ile ya nani, bado kwa nini aagizi watu kwenda kule kwa ajili ya kuvuruga vuruga?
Mm. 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 Ah,
Kwa sababu kwa mafundisho inasema Uislamu unapinga shiriki na unakataa mtu yote mshirikina, na wanasema mtu yote mshirikina anakuwa amejitoa, anakuwa sio Muislamu.
ndio. Ndio. Ndio.
Nafikiri unajua.
Ya, ndio. Ni kweli. Unajua hata maandiko matakatifu katika Biblia yanasema si wote wanaitao Bwana Bwana watakaoingia katika ufalme. Kwa hiyo kwa Muislamu unaona ndani ya Qur'ani, kwa Muislamu unaona tayari kunasema inapinga shiriki, lakini humo humo wamo pia ambao wanafanya ushirikina.
Okay.
Ni sawa na Mkristo, wamo ambao wanasema wameokoka, lakini wamo ambao hawajaokoka japokuwa wanatamka wameokoka, wamo pia.
Mhm.
Sasa nikija kwa Muislamu, Muislamu anapinga shiriki, lakini wamo wanaofanya shiriki, unaona, kwa sababu ya maisha tu, kwa sababu ya maslahi tu, lakini kwa misingi ya dini kabisa kabisa inapinga shiriki, haitaki ushiriki.
Okay. Okay.
Sasa yule anayefanya shiriki, unaona, nani Muislamu? Maana tayari kwa mujibu wa Mwenyezi Mungu amekwenda kinyume.
Okay.
Ila huyo huyo shetani sasa hawezi akamzuia huyu mtu asifanye shiriki hata kama ni Muislamu, unaona, kwa sababu tayari amekuwa ni memba, ni mfuasi ndani ya Uislamu, amekuwa ni mfuasi.
Ah, okay.
Kwa lazima atahudumiwa vile ambavyo atahitaji ahudumiwe na Ibilisi, kwa sababu amekuwa ni mwanachama japokuwa yuko ndani ya Uislamu,
Okay. Aha. Hata kama anapinga shirki
hata kama anapinga shiriki, lakini mwanachama
lakini ni mwanachama. Okay, ni mwanachama ambaye hajijui.
ambaye hajijui, hajitambui.
Aha, okay.
Ndio maana nasema kuna majini wema na majini wabaya, kwa sababu huyo Muislamu anaamini kuna majini wema na majini wabaya. Kwa hiyo sasa ni mwanachama ambaye hajitambui.
Okay.
Ndio.
Sawa. Tutoke hapo kidogo, turudi nyuma katika wale watu wanne ambao mliwatoa kafara pale.
Mm.
Yule tuzungumzie yule wa ajali ambaye alikuwa kwenye pikipiki pale, ambake mliziba njia, akaona hakuna njia, akaingia wapi?
Mm. Mm. Ndio.
Bondeni, kwenye korongo sijui.
Mm.
Alivyodondoka kule chini manake akafa.
Mm.
Ajali nyingi za kishirikina kama hizo ambazo watu wanatengenezewa wafe.
Mm. Mm.
Ni hivi, swali langu.
Mm. Mm.
Inapotokea ile ajali, mtu anakufa pale, wanasubiri anakufa kifo cha kawaida, au ile ajali inakuwa inazuga ila majini yanamuua wale watu kwenye ajali? Nini hapo inatokeaga?
Okay, asante. Ile ajali inapotokea, yule mtu katika hali ya kifo cha kawaida anaonekana kweli amekufa, anaonekana kweli amekufa.
Okay.
Kwa hiyo lakini katika hali ya ulimwengu wa roho, yule mtu hajafa, amechukuliwa, ila pale anaonekana amekufa.
Okay.
Kwa hiyo watamchukua, watamzika, lakini wanazika kitu kingine ambacho sio yeye, ila yeye anakuwa amechukuliwa.
Ah, sio yeye.
Lakini tunatengeneza mazingira ya muonekano kwamba huyu mtu amekufa kwa tukio hili, kwa ajali, ila anakuwa amechukuliwa.
Okay. Ah, okay. Na
Na ndio maana inaweza katokea, unaona, baada ya siku kadhaa ana uwezo pia wa kuwatokea watu fulani fulani, huyo huyo.
huyo huyo. Ah, okay.
Na mwisho wa siku mtu anasema, fulani nimemuona, fulani nimemuona sehemu fulani, lakini kwa mazingira ya kifo chake watu waliona ni tukio lilitokea, lakini tayari amechukuliwa, naona, kwa ajili ya kufanya kazi zile kwenye ulimwengu wa kichawi.
Ah, okay. Okay. Sawa. Baada ya kafara ya watu wanne, baada ya hii ulitakiwa usindikize na sadaka hii ile alama ile ulitakiwa usindikizwe na sadaka ambako ukatoa wale watu wanne.
Ndio, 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 ndio.
Nini kiliendelea baada ya kutoa watu wanne?
Baada ya kutoa ile kafara ya watu wanne, nakumbuka ndipo nilipata uwezo.
Okay.
Naona ule uwezo ni wa kubadilika kwa vyovyote vile.
Okay.
Nilikuwa na uwezo sasa wa kubadilika. Nilikuwa na uwezo wa kubadilika kuwa jiwe, nilikuwa na uwezo wa kuwa mtu mzima, nilikuwa na uwezo wa kuwa mtoto mchanga, nilikuwa na uwezo wa kubadilika kuwa mdudu.
Okay. Okay.
Nilikuwa na uwezo, naona, yani wa kufutika, kupotea.
Kupotea.
Hata kama niko kwenye kundi la watu ambao si washirikina, nilikuwa na uwezo pia wa kupotea papo kwa papo.
Okay.
Kwa hiyo nilikuwa na uwezo kufanya hivyo. Lakini pia naona tukio ambalo nalikumbuka kabisa, naona baada ya kupewa hiyo nguvu na kutoa sadaka ile, naona tukio ambalo nalikumbuka tayari nilikwenda kanisa moja. Hilo kanisa ni kanisa la TAG.
Okay.
Naona ya, ni Arusha.
Arusha.
Ya, nilikwenda mahala pale na tayari tukawa tumempandikizia mama mmoja unaona, magonjwa.
Okay. Mhm.
Sasa kwa nikawa na uwezo wa kupandikiza magonjwa, unaona, magonjwa.
Okay.
Yule mama tukapandikizia nani ugonjwa wa ukimwi, HIV, ya ukimwi wa kichawi, unaona, ugonjwa wa kichawi kabisa, HIV.
Mm. HIV. Wakichawi. Okay. Mm.
Unaona, tukawa tumepandikizia ugonjwa wa kichawi wa ukimwi, unaona.
Okay. Mm. Mhm.
Lakini kusudi ilikuwa ni kwamba lile kanisa liweze kuharibika kwa historia ambayo yule mama ambaye ameolewa pale na huyo mchungaji, unaona, yani watu wasimwamini na kazi ya Mungu isiendelee.
Mm. Mm. Okay. Mm.
Ya, kwa tulipandikiza
Watu wasimwamini mama au wasimwamini mchungaji.
kwamba mchungaji na mama mwenyewe, ya, unaona kwamba mbona wao wameasilika, inakuwaje?
Okay. Okay.
Kwa maana yake hao wanatoka nje, unaona, ili imani kwao isiwepo.
Okay.
Lakini huyo mama mpaka sasa hivi nasikia ameshapona ukimwi ule, amepona.
Alipona.
Kwa tufanye hilo.
Kwa yule mama ambaye mlipandikiza ukimwi wa kichawi, akishiriki na mume wake, yule mume anapata
Akishikana mume wake, mume hawezi kupata kama hatujakusudia.
kama mjakusudia.
Kama hatujakusudia. Na ndio maana utakuta ndani ya familia, unaona, wanaweza kaishi mmoja na maambukizi, mwingine na maambukizi, lakini ni wanandoa.
Okay. Ah, ni wanandoa.
Yeah.
Ah, okay.
Lakini tulifanya hivyo kwa huyo mama, unaona, kwa sababu, unaona, ya maombi yake.
Mm.
Kwa tukasema huyu tumpandikie virus na baadaye tumchukue.
Mhm.
Ila tulishindwa kumchukua, lakini baadaye tukamwekea ukimwi.
Aha.
Ndio.
Mtu ambaye amepewa ukimwi wa kichawi, maanake akienda kupima atajikuta anao na ataanza kutumia dawa.
Ana yes. Ndio.
Dawa hizo ambazo atakuwa anazitumia zitafanya kazi vile vile kama ambavyo hao wengine zinafanya kazi.
Hapana.
Mm.
Zile dawa hazifanyi kazi. Anameza dawa zile inakuwa ni hewa tu.
Mm.
Hazimsaidii kwa lolote kwa sababu zile ni virus za kishirikina.
Okay.
Kwa zile dawa zimsaidii, ila imani yake kuamini kwamba niko na meza dawa za kuongeza siku.
Mm. Mm.
Kwa hiyo anaishi kwa matumaini. Kwa hiyo yale matumaini ndio anamfanya yeye aendelee kuwepo, lakini sio kwa zile dawa kumsaidia.
Kumtumia. Ah, sio kwa zile dawa.
Sio kwa zile dawa. Ila sisi kipindi hicho tulikuwa na uwezo wa kumuongezea siku za kuishi.
Mm. Siku za kuishi.
Kwa ila kwa yeye kwa imani yake akaona kabisa kwamba ni hizi dawa zinamsaidia.
Okay.
Lakini sisi ambao tulikuwa tunamuongezea siku za kuishi ili tupate vitu fulani kutoka kwake.
Aha.
Ndio.
Mnamwongezaje siku za kuishi?
Ya manake tulikuwa tuna uwezo kupunguza ile kasi na nguvu ya vile virusi.
Okay. Mm.
Ya, kwa wakati mwingine tunaweza tukamchosha akashindwa kuomba.
Mm.
Tunajua kabisa kwamba huyu mama leo akiomba, huyu mtu leo akiomba, kuna vitu vyetu vitaharibika.
Mm.
Sasa hebu tuongeze kasi ya vile virusi ili apigwe ashindwe hata kutamka.
Okay. Mm.
Kwa hiyo tukiona sasa hapa ameshindwa kutamka, tunafanya kazi zetu kwa urahisi na kwa uzuri zaidi, unaona, lakini baadaye tunaweza tukamhurumia, unaona, tukamrudishia ile nguvu kidogo aendelee kusurvive, lakini tunaendelea kumtumia.
Okay. Aha.
Ndio.
Mtu ambaye ameambukizwa virusi hivyo vya kichawi anaweza akakaa kwa muda gani? Yaani ashumule mtu ambaye mmemwambukiza alafu nyinyi mkaondoka na mambo yenu mkamwachaga hivyo, anaweza akakaa kwa muda gani?
Ndio.
Na huyo mtu tuashumu ameshaanza kutumia na dawa.
Inategemeana.
Mm.
Kwanza huwa tunaangalia kwenye uchawi, tulikuwa tunaangalia huyu mtu anaweza kuishi muda gani licha ya ugonjwa wote.
Okay. Mm.
Kwa tulikuwa tunaweza kumuona mtu, huyu mtu anaweza kukaa, unaona, miaka labda 80.
Mm.
Kwenye miaka 80 labda tumemkuta na miaka 30, maanake mbele yake kuna miaka 50.
Mm. Okay.
Kwenye ile miaka 50 ya mbele yake, unaona, sisi tulikuwa tuna uwezo wa kumtumia miaka 30.
Miaka 30.
Ile 20 tunamwachia yeye na Mungu wake.
Okay.
Kwa hiyo miaka 30 lazima tumtumie.
Okay.
Kwa hiyo tunavyomtumia ni kwa namna tofauti tofauti. Ndio tunaweza tukampa ugonjwa, tunaweza tukamfanyia hivi, tunaweza tukamfanyia vile, tunaweza tukamfanyia, lakini tucheze naye ndani ya miaka 30.
Mm. Mza mkamfanya akawa mzinzi.
Akawa mzinzi, akawa mlevi, unaona, si akawa ni mtu ambaye ni jambazi, si tukamwingizia habari za mambo ya mafarakano,
Mm. Mkamnyima fedha, mafanikio.
tukamnyima fedha, mafanikio, akawa maskini, akawa fukara, au tukamfilisi.
Au ndo wale ambao wanakujaga kufanikiwa wakiwa watu wazima, ndio inakutaga watu kama hao pia.
Ndio. Inaweza katokea.
Kwa miaka yote hii 20, 30 amepigwa kwenye ushirikina.
30 tumemtumia sisi, amepigwa kwenye ushirikina, kila anachokifanya hakiendelei, kila anachokifanya hakiendi mpaka mkataba wake na sisi umalizike.
Mm. Okay. Mm. Okay.
Kwa kwenye ile miaka 30 labda na yeye ana miaka 20 au 30, tayari miaka 60.
Mm. Mm.
Kwa anakuja kupata labda mali na miaka 70 au amekuja kupata mali, inategemeana tumemchukua kwa umri gani. Kwa hiyo anaweza kafanikiwa ameshakuwa ni mtu mzima kabisa, lakini huku nyuma tayari alikuwa anapigwa. Kwa hiyo kila alichokuwa kikifanya kilikuwa kinakuja kwetu.
Okay.
Ndio unasikia majini chuma ulete, ambao sasa kwa Muislamu narudi nyuma anasema kuna majini wema, ambao majini wema ndio hao tulikuwa tunawatumia pia kuwapiga watu fulani kwa maslahi yetu sisi.
Okay. Okay.
Kwa mtu anakuja kufanikiwa baadaye, unaona umri umekwenda.
Okay.
Unaona umri umekwenda. Au mtu mwingine pia anafanikiwa bado ni mtoto mdogo, bado ni kijana mdogo, anafanikiwa, lakini mbele ya safari lazima kuna gharama ataitoa.
Ah, okay.
Ndio.
Aha. Sawa. Msingi wa swali langu la mtu ambaye ameambukizwa HIV ya kichawi anaweza kakaa muda gani? Kuna wakati unaweza mkampa hata 20 miaka 10 na kitu ngapi?
Yes, miaka 20, 15 ya mpaka 30 anaweza kukaa. Ile
Akiwa anatumia hata zile dawa na akiwa anajijua.
zile dawa akiwa anatumia na akiwa anajijua.
Okay.
Na hata madaktari wanaweza kumshangaa kwa nini amekaa miaka 30 au miaka 40, na wakati tayari mfumo wa zile dawa kuna wakati unaona kwenye upande wa mwili, unaona zile seli huwa zinakwisha, hata zile dawa zisifanye kazi tena, akafa.
Eh. Mm. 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 Zinaisha. Okay. Mm.
Ndio maana ukuta mtu mwingine anakufa ghafla tu, amekatika ghafla.
Okay.
Manake hata kama zile dawa zilikuwepo, lakini sasa mwisho wake wa utendaji kwenye zile damu au kwenye ile damu na zile dawa imefikia ukomo, lazima afe.
Mm. Mm. Okay.
Ya, anakufa ghafla, hata kama ataonekana bado ni mnene, ana afya njema, lakini amekufa. Ndio unasikia kwamba amekufa ghafla, lakini ukija kwenye historia alikuwa ni mwathirika, kwa ule muda wake ulikuwa umefika.
Mm. Mwathirika.
Kwa hiyo tulikuwa tuna uwezo pia, unaona, wa huyo mtu kuendelea kuishi mpaka muda ule ambao mkataba wetu na yeye umekwisha, kwa hiyo tunaonekana amekufa, atakufa.
Ah. Okay. Aha.
Ndio,
Sawa. Kwa hiyo wewe kama uko hapo una HIV, una ukimwi, usijaribu kupita kwenye, jaribu kukaa vizuri na Mungu. Unaweza kukuta hiyo pia ni ya kidesign fulani. Kwa unaweza kujua, unaweza kushangaa umetumia miaka mingi hizo dawa au umeanza kutumia hivi karibuni, lakini kumbe ni hewa. Jaribu kukaa karibu na Mungu, pengine unaweza ukakaa clean, ukarudi huko safi. Pengine watu wanakutumia. Kwa hiyo mshirikishe Mungu kwenye maisha yako ya kawaida. Alafu ukimwi pia Yesu anauponya pia.
ndio.
Ugonjwa wote ule ni imani yako, ukiwa clean, ukiwa msafi mbele yake, anakuondolea hiyo.
Amen, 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 amen.
Umeelewa? Kwa hiyo ni hivyo. Kwa hiyo sasa baada ya na maswali mengi, si nikuulize mbele, lakini nataka nikuulize hivi. Hapa kwenye kabla tujaendelea. Hii kwa mfano umezungumza hapo majini ya chuma ulete, ukatolea mfano katika Islamic ambako ulikuwepo wewe. Na lakini Uislamu unasema kwamba hata msikiti wanaingia majini, kuna majini wanaingia na wenyewe wanasali. Si ndio?
Ndio,
Kwa sasa ile kusali ina maana pale ndo anakuwa mazuri kama ambavyo wanasema. Na wewe ulikuwa Muislamu pia, si ndio?
ndio, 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 ndio.
Lakini kuna watu tunakutana nao hapa na wenyewe walipita katika masuala hayo hayo, wengine walikuwa waovu wanafanya kazi na majini, ambao pia na wengine walikuwa na hayo majini mabaya ambao wanafanya nayo ajali, na yenyewe alikuwa anawalazimisha kwanza kusali.
Ndio.
Umeelewa? Alafu na yenyewe anaingia wapi? Msikitini.
Ndio.
Kwenye anaenda kusali. Sasa huu ni uhalisia. Ni uhalisia wa maisha ambayo haya tunayaishi. Yaani tofauti hata na kile ambacho kimeandikwa wapi?
Ndio. Kwenye kitabu ndio.
Kwenye kitabu. Kwa ni watu wameishi na hayo mavitu. Kwa hiyo sio story, ni uhalisia ambayo sasa unakuta wale watu ambao wanafanya nao ajali, hayo majini kwanza yanawalazimisha kusali, alafu na yenyewe yanakwenda msikitini na kuswali swala tano.
Ndio. Ndio.
Sasa kama haya ni yanafanya hizi ajali ni maovu, inakuwaje yanakwenda msikitini? Na imani ya Kiislamu inatufundisha kwamba msikitini wanasali majini wazuri tu. Umeelewa? Lakini mbona hawa waovu sasa? Sababu kile kimeandikwa, lakini kuna uhalisia wa unajua kitu unachokiona ni halisi zaidi.
Amen.
Ni halisi zaidi. Umeelewa? Lakini haya pia na yenyewe ni maovu yanakwenda kuswali pale.
Ndio, ndio.
Sasa inakuwaje? Yaani mtu anaweza akajiuliza. Najua watu wengi walikuwa wanajiuliza hapo, Waislamu pia kwa Wakristo.
Ndio, ndio, ndio.
Na tuko kwa ajili ya kujifunza hapo. Umeelewa? Kwa hiyo Muislamu pia usisikie mijadala hii ukaanza kukasirika. Wow, wanachafua lini? Huwa kuna mijadala fulani hivi huwaga inaibuka.
Ya, ni kweli.
Umeelewa eh?
Ya, ni kweli. Ndio, ndio.
Lakini usiwe na huo mtazamo. Ukiwa na huo mtazamo manake hautajifunza. Na mimi siamini kama umemaliza yani katika kufahamu kwako vitu. Umeelewa? Kwa hiyo masomo mengi zaidi Mungu anakuletea kupitia watu. Sio kila kitu lazima ukipitie wewe. Kwa hiyo inapokuja swala kama hili, mnapoanza kudiscuss hata masuala ya kiimani, tega sikio, sikiliza, ujifunze.
Amen.
Lakini ukianza kulalamika, Yeye unachafua dini wewe. Inakuwa haiko sawa. Mbona watu pia wanakujaga wengine hapa, kwa mfano tufanya kwa mfano yule Mazinge alisema Yesu ni Muislamu, lakini alikuja yule nani, kuna shehe mmoja hivi nani, naye alisema Wakristo wanalindwa na Allah. Sasa mbona Wakristo waga wachukiagi pia? Kwanza pia kwa hiyo mijadala ni maneno ambayo mtu anaweza kaongea, lakini kuna uhalisia. Sasa tunachodiscuss hapa ni uhalisia.
Amen.
Umenielewa mtumishi hapa?
Ndio, ndio.
Majini waovu na wenyewe wanakwenda kusali pale swala tano, lakini mafundisho ya Kiislamu yanatufundisha kwamba msikitini majini wabaya hawaingii, wanaingia tu wale wazuri.
Mm. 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 Mm.
Lakini mbona hadi waovu wanaingia? Ni kwamba hawa wanaotufundisha katika imani hawajui huu uhalisia au vipi?
Mhm.
Kwa sababu pia sio Waislamu wote ambao wamepita katika haya maswala na kujua hiyo kitu.
Mm. Mm.
Hebu ielezee hiyo.
Asante. Kuna dua moja ambayo huwa inasomwa mara nyingi sana na Muislamu inayosema audhu billahi minashaitani rajim, yani najikinga kwa Mwenyezi Mungu na shetani.
Ndio. Okay. Naifahamu. Okay.
Sasa hapa ndipo mtu anaweza kutafakari kwamba kama Muislamu anasema audhu billahi minashaitani rajim, yani najikinga kwa Mwenyezi Mungu na shetani, wakati huyo huyo shetani unaona anaingia kufanya ibada, unaona unajikinga kwa Mungu yupi? Unaona, na huyo shetani unayempinga ni yupi? Maana shetani ni yule yule, unaona, na Mungu ni mmoja asiyebadilika. Kwa hiyo hapa ndipo tunakuja kuona tofauti ya kwamba mtu anaweza katamka kwamba najikinga kwa Mwenyezi Mungu na shetani, lakini bado akawa ni mtumishi wa shetani huyo huyo.
Yeah. Okay.
Kwa hiyo ikabaki ni mdomoni, lakini sio rohoni.
Okay.
Na ndio maana wale majini wema tayari wanatumika kama kutumika kwa sababu ya maslahi, lakini wale wabaya ni wabaya wanaotumika, unaona, kwa ajili ya kufanya, unaona, kufanya mabaya.
Yeah.
Ya, kwa mfano dua ya Rubadili. Unaposikia neno Rubadili au dua ya Rubadili, Rubadili kwanza ni ushirikina, ni uchawi.
Okay.
Anapotumwa jini kwenda kumuua mtu, unaona, maana ule ni uchawi umetumika moja kwa moja.
Okay.
Sasa unakuta huyo Muislamu, unaona, anasema kwamba shiriki ni dhambi, ni kosa, lakini bado pia anaposoma dua ya Badri ule ni ushirikina, ni uchawi.
Okay.
Ile jini inakwenda kumwangamiza. Nilikuwa nikinia kwa mtu dakika 3 hawezi akakaa dakika 3, anakufa.
Aweza kakaa. Anakufa. Okay.
Kwa hiyo linalokwenda kumnyonga ni ile jini. Kuna jini moja inaitwa Kunu, na nikimwagiza dakika 3 yule mtu niliyemlenga lazima atakufa.
Eh.
Kwa ule ni uchawi moja kwa moja.
Lazima atakufa.
Kwa hapa hata kama Muislamu ananisikia, lazima kubaliane kabisa kwamba Mungu hajakubaliana na ushirikina na uchawi.
Okay.
Lakini ni ajabu kwamba hata majini yanaingia ndani ya msikiti kufanya swala, kufanya ibada, alafu bado huyo Muislamu naona anayakubali, na bado una huyo Muislamu anasema yako wema na mabaya, ambayo haya mabaya ndio yale ambayo yanakwenda tofauti na yale maagizo yake na yale mambo yake, lakini kwa kuyatuma hayo hayo mabaya kwenda kumnyonga mtu au kwenda kumuua mtu kwa kutumia dua za Rubadili.
Okay.
Hapa ndipo kuna tofauti ya kumwabudu Mungu katika roho na kweli na kumwabudu Mungu kimdomo, lakini sio rohoni.
Okay.
Amen.
Sawa. Na kile kipengele mimi unajua napendaga kudadisi vitu na napendaga kuuliza maswali mengi kwa ajili ya faida ya watu pia.
Amen. Amen. Amen.
Mimi nakuwakilisha wewe Mkristo kwa Muislamu, tuko hapa kwa ajili ya kujifunza.
Amen.
Kwa hiyo sasa mimi miongoni mwa maswali ambayo nilikuwa najiulizaga ni yale majini maovu ambayo watu walikuwa wanafanya nao kazi.
Mm. Mm.
Umeelewa eh?
Amen.
Yanawatuma kwenda kusababisha ajali na kuua, alafu baadaye yanakwenda msikitini yanasali.
Mm. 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 Mm.
Na hayo hayo kwenye swala zote lazima yaziseme. Auzubillahi minash shaitani rajim.
Rajim.
Jini hilo limetoka kufanya ajali kule.
Ndio, ndio, ndio.
Umeelewa?
Mm.
Kwa hiyo sasa ilikuwa inanitakafarisha, inanifanya nitafakari.
Mm.
Kwa hata wewe unatakiwa utafakari pia. Lengo lilikuwa ni zuri la kujifunza.
Amen. Amen.
Kuna Uislamu wanasema albadili sio dua katika Qur'an.
Mm. Mm. Mm.
Yaani hiyo ni ushirikina ambao hauhusiani kabisa na Uislamu.
Ndio.
Hiyo ni unaizungumziaje kwamba albadili haiko kwenye Uislamu?
Mm. Amen. Asante. Hapa ndipo kwa Muislamu ananisikia na Mkristo au na mtu yeyote ananisikia. Hapa ndipo mtu anaweza kutafakari kwamba ikiwa rubadili sio katika Uislamu, sio katika imani, kwa nini aitumie Muislamu?
Okay.
Kwa sababu inatumika kwa Muislamu na Muislamu ndiye anayesoma dua ya rubadili. Unaona? Na rubadili tayari Ni ushirikina, ni uchawi, ni majini yanayotumwa, ni uchawi unaotumwa.
Okay.
Sasa anayetumia dua za Badri ni Muislamu huyo huyo.
Okay.
Sasa hapa akipinga kwamba haimo, hapo ndipo inakuja challenge kidogo, na mwenye uelewa lazima aelewe. Kwa hiyo kwa Muislamu anayenisikia ni kwamba albadili ni uchawi, ni ushirikina, lakini pia kwa nini autumie Muislamu huyo huyo? Kwa hapa ndipo majibu yanaweza yakapatikana kabisa kwamba Muislamu anaamini swala zima la kiuchawi, kwa sababu albadili ni uchawi, na albadili inatumwa kwa mtu kwenda kumnyonga au kwenda kumfanyia hasara yoyote ile.
Okay. Okay.
Unaona, ni tofauti kabisa na Ukristo. Mkristo hatumii dua za albadili. Albadili ni kwenye Uislamu. Unaona, kwa hiyo akipinga kwamba badili ni nje kabisa na Uislamu, sivyo.
Ah.
Amen.
Nasikia wanasema ni lugha za Kiarabu, uchawi wa Kiarabu.
Sasa
Maana kuna wakati Waislamu wanatofautisha kati ya Kiarabu au Uarabu na Uislamu.
ukisema kwamba badili ni kwa upande wa Waarabu au ni lugha ya Kiarabu, lakini swali linakuja, anayetumia albadili ni Muislamu duniani kote, ni Muislamu.
Okay. Ah, sawa.
Kwa maana hiyo basi
Hata kama Mwarabu ni Muislamu.
hata kama Mwarabu ni Muislamu, kwa hata kama Mwarabu ni Muislamu, na yeye pia lazima ajifunze dua za albadili.
Okay. Mm.
Hawezi tu kwamba ni Mwarabu aingie kwenye badili moja kwa moja, lazima ajifunze kanuni, ajifunze na jinsi gani ya kutumia albadili, kwa sababu albadili ni uchawi, lazima atumie hiyo.
Mm. Mm.
Kwa hiyo moja kwa moja niseme kabisa kwamba naona katika Uislamu au kwa Muislamu yote anayenisikia, naona dua za albadili ni uchawi, na uchawi wenyewe unatumika kwa mashetani, ambao wao mashetani Mungu aliwafukuza mbinguni.
Okay. Okay.
Na alivyofukuza mbinguni Mungu alisema ule wa dunia, nchi na bahari, maana yule mshtaki wenu Ibilisi ametupwa huko apate kuwadanganya. Kwa albadili ni uchawi ambao shetani anautumia pia kwenda kufanya hasara kwa watu.
Okay.
Kwa hiyo kwa Muislamu anayenisikia ni vyema kabisa kuachana na vitu hivyo. Unaona, ikiwa ni kumwabudu Mwenyezi Mungu, tumwabudu Mwenyezi Mungu katika roho na kweli, nje na shiriki yoyote.
Okay.
Unaona, ili Mungu pia naye atukubali katika dua zetu.
Okay.
Lakini uchawi, badili ni uchawi na ni ushirikina. Kwa wale mashetani pia wanaoingia kufanya ibada, manake moja kwa moja, kwa mfano katika Biblia, nirudi kwenye Biblia, kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ile ya 3, kuanzia mstari ule wa 7 mpaka mstari wa 9.
Mm. Okay. Mm. Mm.
Unaona, anakuja kusema tazama nakupa walio wa sinagogi la shetani.
Mm.
Kwa nini niseme hivyo? Tukija kwenye tafsiri ya sinagogi ni misikiti.
Mm.
Anaingia msikitini nani? Ni Muislamu.
Okay.
Sasa maanake sinagogi la shetani, maanake miliki ni shetani juu ya hayo.
Mhm.
Sasa moja kwa moja haya ni majibu ambayo kabisa kwa Muislamu, unaona, na kwa Mkristo tunakuja kuona kabisa kwamba kumbe mashetani hawa wanaingia mpaka msikitini.
Mm.
Majini yao wanaingia mpaka msikitini.
Mm.
Na yeye anafanya ibada.
Okay.
Na ndio maana pale anatutahadharisha, anasema tazama nakupa walio wa sinagogi la shetani.
Mm.
Kwa inawezekana ni Muislamu yuko kwenye haki, lakini bado unaona zile dua na mambo anayoyafanya yakawa nje na mapenzi ya Mungu, ule ukawa ni ushetani.
Okay. Okay.
Na ndio maana anasema nakupa walio wa sinagogi la shetani wasemao ya kuwa ni Wayahudi na wasio, bali wasema uongo.
Mm.
Kwa shetani ni mwongo, maana maandiko yanasema baba uongo ni Ibilisi, na huyu anaingia humo.
Mm.
Kwa hiyo hakuna mwema, wote ni wabaya mashetani.
Okay. Sawa.
Amen.
Kwa hiyo okay, tuna sawa. Okay. Tuendelee basi pale ambako tulikuwa tumeishia pale. Ilikuwa kwenye wakati wa baada ya kutoa wale watu wanne kwa ajili ya kafara ya kidole, ndo nilikurudisha nyuma pale kwenye ile swali la ajali lile. Tuendelee hapo.